Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare ujumbe huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Kenzo Atsushi akiwa nchini Mexico. Huwa ninapata shida kama mtu mwingine yote. Kuna wakati upweke unakuja, kukata tamaa, huwa napiga goti langu na yote yanatoweka, na shida zikirudi vile vile huondoka. Ninaishi maisha ya maombi na Roho Mtakatifu hunitembelea na kuufariji moyo wangu. Anakuja kila siku kunifariji ninapoomba. Tangu siku nilipokunywa maji yale ya mbinguni, maisha yangu ya kiroho yamebadilika. Sijisikii ukavu wa Mungu tena, na siku zote ninashibishwa na Roho wake iliyo ndani yangu. Amani ya Mungu na furaha inatawala ndani yangu, na upako wake unatiririka kupitia mwili wangu, kupitia mkondo wa damu yangu ukichipuka kutoka ndani hadi nje. Mimi ni chombo kinachofurika upako. Watu wanapenda kukaa karibu na mimi kwa sababu wanahisi uwepo wa Mungu katika maisha yangu. Ninapomwombea mtu, Roho Mtakatifu aliye ndani yangu humtembelea. Sitaki utukufu kwa ajili ya hili, lakini nataka kumwambia kila mtu kwamba si rahisi kushinda mamlaka hii. Ilinichukua miaka 20 ya maombi, utakaso na kukesha. Nilipitia michakato kadhaa ili kufikia nilipofika leo. Nilijaribiwa na Mungu, nilijaribiwa na huduma yangu ilipita motoni. Mapepo yalinishambulia na makanisa yalinitesa. Rafiki zangu waliniacha. Sijawahi kuruhusu imani yangu ipoe. Niliweka moto Roho Mtakatifu maishani mwangu. Niliutunza moto huu usififie, na moto huu unawaka moyoni mwangu ninapoomba. Sikuacha kuomba licha ya ukimya wa Mungu. Nilijua kwamba yeye ananisikiliza. Niliacha kila kitu kwa ajili ya Bwana Yesu. Nilitoa maisha yangu ili kuishi katika utakatifu. Nilitafuta kumpendeza Mungu, nikitembea kwa unyoofu na katika ukweli yake, nikitenda mafundisho yenye uzima. Matokeo ya haya yote ndiyo niliyoyashinda leo katika ulimwengu wa roho. Ningeweza kuwa maarufu sana ulimwenguni kwa kuhubiri Injili, lakini nilikataa utukufu wote wa mwanadamu. Napendelea kutambuliwa kwa Mungu. Nahisi nafsi yangu na roho yangu ikifurika mafuta ya mbinguni ninapoenda kuhudumu makanisani. Watu wameathiriwa na hawawezi kujizuia. Kila wakati ninapokwenda kuhudumu, watu wanapigwa na miale ya moto ya Roho Mtakatifu. Kanisa, ikiwa unahisi kile ninachohisi, hautawahi kuhisi raha hii au hata raha ya kufanya mapenzi na mwenzi wako kamwe haifikii raha hii. Bwana Yesu Kristo anaweza kutokeza mhemko huo wa ajabu wa kiroho ndani ya bibi harusi ambaye ni kanisa. Bwana Yesu alinionyesha katika maono watu wengi wanaacha kumtumikia kwa sababu ya makosa ya madhehebu. Walikata tamaa kwa sababu ya makosa ya ndugu. Bwana Yesu Kristo alisema, watu hawa hawakujengwa ndani yangu, walijengwa ndani ya mwanadamu na madhehebu. Niliona maono mengine na nilimwona shetani akibuni ubunifu duniani ili kuabudiwa. Niliona mtego mkubwa ukiwa tayari kuwakamata idadi kubwa zaidi ya roho kuzimu. Lengo ni kuwavuta wanadamu kwenye maangamizi. Shetani na mapepo yake wana mipango mibaya. Mapepo wanachunguza udhaifu wa kila Mkristo duniani ili kumtoa katika njia ya wokovu. Bwana Yesu alizungumza nami akisema, waambie watu wangu wasiupe mwili nguvu zaidi. Waambie kunywa maji yangu wanaposikia kiu. Nitakausha tamaa zao, nitaondoa uhitaji wao na kuwajaza Roho wangu. Waambie watafute ubatizo wangu kwa moto ili kuuteketeza mwili wao wenye dhambi na kuua tamaa zote za anasa za dunia. Bwana Yesu alipozungumza nami maneno haya alisema, jisikie ninavyohisi. Uso wangu ulibadilika kwa wasiwasi na machozi yakaanza kunidondoka.
Niliweza kuona upendo na hamu ya Bwana Yesu kwa roho zilizopotea. Si matakwa yake kwamba roho zipotee. Anataka kumwokoa bibi harusi na kuonya kadiri iwezekanavyo ili asipoteze roho nyingi zaidi za Wakristo. Bwana Yesu aliniambia niwaambie watu wasiwakimbilie manabii. Watapata manabii wengi wa uongo. Manabii wangu ni wachache. Wale wote wanaotafuta uwepo wangu, uwepo wangu utawafanya manabii. Sitaki watu kufuatilia ishara, lakini nitafanya ishara zangu ziwafate popote waendapo. Nitageuza chemichemi zao zilizokauka kwa maji ya chemichemi ambayo yanatiririka ndani yao, nikiwajaza upako, wema na neema yangu. Maisha yao yatazaa matunda ikiwa watatembea katika uwepo wangu kama Henoko alivyotembea. Kwenda kila siku kanisani haitoshi. Ni lazima waishi kwa maombi majumbani mwao na wawe na ushuhuda mzuri wa maisha katika sehemu wanakofanyia kazi na mitaani wanapoishi. Nilikuwa nikiomba, roho yangu ilikuwa katika uwepo wa mapepo mahali pasiri. Katika maono nilimuona shetani akiwa kwenye mkutano na mapepo yake. Akasema, majina ya madhehebu mengi sana yaliyotungwa na wanadamu, bado kuna watu wanataka kufanya maelewano na Mungu wao. Katika kundi la wanachama 50 kuna watatu kila wakati ambao hawakufanya dhambi maradufu. Tuzichochee akili za waumini wengi na tuziwekee chochote ambacho ni dhambi. Neema inawapa haki ya kuokolewa. Hebu tueneze mifarakano, migawanyiko, shutuma na kufanya makanisa vita kwa kuwafanya wajisikie bora kuliko mengine. Wamejiingiza katika mijadala isiyo na maana na wamesahau wokovu wao, huku roho nyingi zikifa watakuwa na ndimi zao katika majadiliano. Waangalie mapungufu na dhambi za maisha ya watu wengine na kuwasaulisha wao na sio kuchambua maisha yao wenyewe. Wajishughulishe na yale ambayo yatazihukumu nafsi zao motoni. Hebu tuondoe mawazo yao kutoka katika kazi ya Mungu na tusiwaache wazungumze juu ya mafundisho. Tubadili mwelekeo wa Injili, tuwazuie kuhubiri kweli kwa waliopotea na tuwatumie wachungaji wetu kuwatoa Kristo wa kweli katika makanisa yao na kuwaleta katika makanisa ya uongo. Tuwainue wachungaji wetu, tuwapeleke pande nne za dunia. Majina yao yatajulikana duniani kote. Makanisa yatawaomba na nitakuja na mamlaka zetu. Hebu tuweke hofu kwa Wakristo wa kweli ili wasihubiri kwa wafanyabiashara, wezi, wauaji, waraibu na makahaba. Hebu tuweke hofu kubwa ndani yao ili wajitenge na watenda dhambi hawa. Na kupitia vitu hivi vidogo tutakamilisha kazi yetu katika maisha yao. Tuna mradi mzuri wa kusanikisha katika ulimwengu huu katika karne ya 21. Tutaendekeza kashifa kwa kutumia Kristo, kusababisha watu wamwasi Mungu kwa kashfa. Watu kwa sababu ya mambo haya hawataamini tena katika Wakristo. Wale wale wanaosema ukweli na kukataa ukweli kupitia matendo ya kila mmoja anayechafua Injili. Watu hawataingia tena makanisani na hawataamini tena neno la Mungu. Tutayapaka madhehebu yote ya dunia kwa kutumia viongozi mashuhuri. Tutaenda kuyaweka madhehebu vitani, tukiyafanya yasahau kuhusu sisi kushughulika nayo. Hebu wachungaji wagombane na waumini kwa ajili ya kutoa zaka, wakiweka juu ya vichwa vyao kwamba makanisa yao yatafunga ikiwa hawana watu wa kutosha. Tutawatumia Wakristo kuwatoa watu katika makanisa makubwa na kuwaleta ndani ya makanisa yao kwa kuweka roho ya kuchanganyikiwa katika kuamini kwamba wokovu uko katika madhehebu na sio kwa Mungu. Madhehebu yote yanapigana kati yao wao kwa wao, wakisemeana vibaya juu ya mengine na wakisahau kwamba vita vyao ni dhidi yetu. Mgogoro huu hautozuia roho kwenda kuzimu. Bwana Yesu aliniambia, watu wanang'ang'ania majina ya madhehebu, sio jina langu, sio neno langu. Ni dhaifu kiroho na wamekuwa mawindo rahisi ya shetani.
Shetani hucheza hila zake na wengi hawashindi kwa sababu hawajajengwa katika neno langu. Nikasema, Bwana, madhehebu hayaokoi, lakini kuna makanisa mengi ya uongo ambayo hayahubiri neno lako. Wengi wamedanganyika katika makanisa haya. Bwana Yesu akaniambia, sitaki watu wangu katika makanisa haya, lakini ninyi hamjaelewa maono. Shetani anaweka katika akili za watu kwamba ni majina ya madhehebu yao ambayo yanaokoa, kuondoa jina langu kama Mwokozi na kupandikiza kanisa. Shetani analiondoa jina langu katika wokovu na badala ya jina langu jina la makanisa. Ni mimi niliokoa, si kanisa au dhehebu lolote. Kanisa lolote ambalo lina ukweli wangu litaokoa roho. Dhehebu sio neno langu. Madhehebu yanasema ukweli wangu kuwasaidia watu katika njia ya kweli. Kuna makanisa ambayo ni vikwazo vya udanganyifu na kuongoza watu kwenye njia ya kuzimu. Wale wanaojifunza neno langu watakuwa na utambuzi wa mafundisho yao ya uongo na watatoka katika makanisa haya yaliyopotoka bila kukubaliana na uongo wao, kwa sababu neno langu litatia nuru na kuangaza. Zaburi ya 119 na mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Baada ya haya Bwana Yesu kuniambia mambo haya, nilipata maono. Niliona mkono mweusi ukishuka ukiona mkate, na ndani ulikuwa na sehemu ya njano, na wengi walikula mkate huu na kufurahi. Mara tu baada ya tukio hili, niliona kundi la samaki likila mmea chini ya bahari. Dakika chache baadaye, wale samaki walikufa na kuelea majini. Nilimuuliza Bwana, maana yake ni nini? Akanijibu, mkate uliouona ni neno langu. Sehemu ya njano ni uchafuzi wa neno langu takatifu. Mkono mweusi uliouona ni mkono wa shetani aliyechafua mafundisho yangu safi. Rangi ya njano ya sehemu hiyo inamaanisha mauti. Samaki ulioona wakikimbia kumeza mmea ni roho zinazoenda nyuma ya manabii wa uongo wenye njaa ya neno langu. Kifo ulichokiona cha samaki wa kila mmea ni vifo vyao vya kiroho, na mmea wenye sumu unamaanisha injili ya uongo ambayo haiokoe, bali inawashawishi watu kushikamana na mambo ya ulimwengu huu kama vile mali na pesa. Injili hii ni mimea yenye sumu isiyo na faida, ni mbegu mbovu za udanganyifu wa shetani aliyeingizwa katika mioyo ya watu wengi na hazizai matunda mazuri. Injili hii inavutia, inatafuta ustawi wa kila mtu, siyo injili ya msalaba na kujikana ambako wanafunzi wangu waliishi. Injili hii haifaulu katika ulimwengu wa roho. Ni injili ya kisasa ya shetani iliyoingia katika kanisa langu na kuwaacha wengi wakiwa wagonjwa wa kiroho. Shetani alitupa mbegu yake mbaya ndani ya mioyo ya wengi na kuwafanya waingie katika mzozo wa neno langu. Watu wenye dhiki na mioyo iliyokandamizwa ndio walengwa wao. Shetani ametupa wavu wake na watu wasiokesha katika maombi wameanguka katika utando wa udanganyifu. Amepandikiza magugu ndani ya kanisa langu ambalo ni injili ya ajabu kwa ukweli wangu, ili kuwavuruga watu. Aina zao za mafundisho zimeingia kanisani pamoja na roho ya kuchanganyikiwa inayotawala akili ambazo hazina Roho Mtakatifu. Kuna ukweli mmoja tu ambao ni neno langu, iliyobaki ni mchanga unaofunga roho za watu kuzama na kuzipeleka kuzimu. Hawatalipokea neno langu, huku jeshi la manabii wa uongo likieneza uongo wao wakipata nafasi katika miji. Television na watoto. Nilikwenda kuomba na roho yangu ikaenda mpaka mkutano wa shetani na mapepo yake. Walizungumza juu ya watoto. Shetani alisema, watoto ni mustakabali wa kesho, ni lazima tuchafue mioyo yao na akili zao kupitia sinema, midoli na vipindi vya television. Tukiharibu watoto na vijana, siku zijazo hakutakuwa na kanisa. Yatakuwa mahekalu ya kidini tu na watu wasioishi Injili. Desturi za watoto wa waumini wanaokuwa kulisikia neno na kutembea kanisani zitaharibika. Kutakuwa na madhehebu, lakini watu watakatifu watakwisha. Wazazi wao wanaona kutokuwa na hatia katika tamaa ya kitoto, lakini hawajui ni nini kilichofichwa katika michoro na sinema Na nguvu ya kiroho inayofanya nyuma. Hizi zote ni mbegu zilizopandwa mioyoni mwao. Kizazi hiki kinapangwa kupitia television na muziki wa kudunia. Shetani aliona roho yangu na kusema, huwezi kutufanya lolote, huwezi kutuzuia. Roho yangu ikarudi mwilini mwangu na Bwana akaniambia, mtumishi wangu, maovu yote wanaoyaona watu wangu hutia unajisi katika macho yao. Ulimwengu unachafua akili na mioyo. Katika maono mengine niliona roho ya usagaji, ushoga na watu wanaopenda jinsia tofauti kuwa na watoto wanaotazama television. Mapepo haya yaliingia katika miili yao kupitia macho yao na kupita ndani ya akili zao. Nilikuwa na maono mengine na nilimwona shetani na mapepo yake ndani ya studio ya kurekodia. Katika mkutano huu walikuwa wakipanga kuchafua sifa zaidi kwa kisasi, mafarakano, vita, kuinuliwa na kujionyesha katika nyimbo za Injili. Niliona jinsi mashairi yalivyoelekeza sifa kwa athari zao, ushindi wao, kiburi na majisifu ya wanadamu. Walikuwa wakisahau kwamba makusudi ya kumsifu Mungu na walikuwa wakijisifu wao wenyewe. Katika mkutano huu shetani alisema, tuwafanye waimbaji wa Injili wawe watu maarufu na hivyo kutuletea roho nyingi. Watauliza neno la Mungu pamoja na matamasha yao. Hawamwimbii Mungu kwa shukurani bali kwa pesa. Majina yao tayari yanajulikana kuzimu. Roho yangu ilirudi kwenye mwili. Kanisa kama askari walio tayari kwa ajili ya vita vya shetani walindwe kwa silaha za mbinguni dhidi ya majeshi ya giza. Kila mstari wa Biblia ni silaha yenye nguvu dhidi ya adui yako. Ukivaa neno, ndivyo matumizi ya neno yanavyokuwa makubwa, ndivyo unavyoweza kuwa na silaha nyingi zaidi. Kadiri unavyokuwa na maombi mengi, ndivyo utakavyokuwa umevaa nguvu za Mungu zaidi. Neno la Mungu litakupa mikakati ya kushambulia shetani na kujilinda naye. Uwe mtu mwenye msingi katika mwamba, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Fundishwa na neno lake na ujengwe na kutakaswa katika imani. Haya yote yatakupa nguvu ya kushinda majeshi na majaribu. Wewe ni mdogo na una Mungu mkuu wa kushinda mapambano yako. Silaha za kiroho za Mungu zinatolewa kwa wale wanazozitafuta. Katika ulimwengu wa kiroho sisi sote ni sawa mbele za Mungu. Uwezo ule ule na silaha nilizopokea zinapatikana kwa usawa kwa wote wanaonisikia katika ulimwengu wa kiroho. Mungu hana upendeleo. Ambaye huamua sehemu ya kiroho ni wewe. Inategemea kipimo na utayari wa kutoa muda wako kwa ajili ya maombi. Amen. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Mungu akubariki. Kwa wale ambao mtahitaji kujifunza zaidi Injili ya utakatifu, basi niwakaribishe Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta lililopo Dar es Salaam, chini ya Mchungaji Obed Katunzi. Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi jinsi ya kufika ni namba 0673 081 038. Mungu akubariki.